Wata niwashirie katika baadhi ya haya matahadharisho yalioonekana katika masala ya takdisu lquburi wal adriha, katika zile ahadithu nahi an ittikhadhi lquburi masajida, pana neno la Aisha radhiallahu anha. Na Aisha sisi twasema hivi, amehifadhi mengi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kuwa Aisha alikuweko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Hadithi ile ya Mtume kutahadharisha wale walojenga misikiti juu ya makaburi ya kina fulani, iliendelea hii hadithi. Kisha Aisha akasema, falaula dhaka ubriza qabruhu ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida. Falaula dhaka, lau si hilo lipi la watu kwanza kujenga misikiti makaburini, lau si hilo lipi la watu kufanya takdisi kwa makaburi, kunyenyekea makaburi. Kama ingekuwa si hayo, Aisha asema la ubriza qabruhu, kwa maana kushifa qabruhu sallallahu alaihi wasallam, lingeachwa kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi, walam yutakhadh alaihi alhailu, kisingewekwa kizuizi kwenye kabri la Mtume. Walmuradu, na makusudio, addafnu kharija baitihi, ni azikwe nje ya nyumba yake. Lao kama sikuchelea ibada ya watu kuabudu makaburi, au hili kaburi isije ukajengwa msikiti juu yake kulingamana na itikadi mbovu za watu, kaburi la Mtume lingeachwa wazi. Lakini mpaka sasa kaburi la Mtume kuweko kwenye kizuizi na ulinzi mkali sana, ni kwa kuwa kama kaburi la Mtume lingeachwa wazi, ndugu zangu, kungekuwa damu za mwagika siku zote katika dunia hii. Ingekuwa damu za mwagika, msishtuke. Damu kumwagika kinamna gani? Alijaribu mshia, mashia walijaribu. Sisi tumelala tu hapo, piga unga tu tukitoa koromo, hakuna wasiwasi wote. Lakini mashia walijaribu kupiga ntaro shekhe, wakatimba msingi mkubwa sana, wakitembea wakatembea wakatembea, wakishtuka wako hatua fulani na kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka kumtukua Mtume hasa. Kwa nini? Kwa sababu mwajua nyinyi katika kuchakasia mashekhe na wanavyoni hakuna walioko namba 1 mashia. Hawa ni wanafunzi wa mashia. Ndipo ukaona hata jeneza la Khomeini, jeneza la Khomeini lilibebeka jamani, zungumzeni haki, halikubebeka mpaka helikopta ya jeshi ikaanza sasa kuleta tahfash, yundu yundu, hey, hey, akanyakuliwa. Lakini ilinyang'anyiwa nguo ya jeneza ile mpaka sasa ikawa maiti inaonekana. Kweli nini kufanya yote hao? Ni kwa sababu watu wamechopekea kwenye kuabudu nani? Kuabudu wanaoitakidi kwamba kuwa hawa ni nani? Ni mawalii. Halikuzikika, ikawa tahfash tahfash, wakafa wengine walokufa, wakajeruhiwa wengine walojeruhiwa. Hao ni mambo ambao kila mwenye akili alikuwa akishuhudia katika wasailul i'lam. Kwa nini kutokee kote? Hii ni dalili ya kwamba kuwa kweli watu wamezama katika kuabudu maiti. Itakuwa Mtume Muhammad eti kabri lake liweko wazi wazi, shekhe, kungekufa watu katika kulinyang'anyia. Ona watu hupata tabu shekhe katika Hajarul Aswad. Hajarul Aswad ni lile ambalo utukufu wake ni wake uliopewa na Mola. Lakini sikiliza watu wa tauhidi ya tura, watu wa tauhidi walipopewa amri, hili ni jiwe, japo kuwa kufar makafiri katika kuchangaza kwao, wao huchangaza ya kwamba hawa Waislamu pia si wanaabudu masanamu, kule kuabudu jiwe si kuabudu sanamu. Mbona watu ni wanyenyekevu sana katika Hajarul Aswad? Lakini sivyo, hizi nchuki zao. Lakini kwa nini kusema hivyo? Kwa sababu waona kuna baadhi ya watu katika lile Hajarul Aswad wafanya ni Mungu kabisa. Ikiwa hukupata wewe kishali chako kwenda kukiweka katika Hajarul Aswad, waweza kumpasia mwenzako wa mbele mwenye nguvu za kisawasawa, kwa hisani yako nsikose, kwa hisani yako nsikose. Basi yule akaenda akakipitisha tu kwenye Hajarul Aswad akakurushia, basi kwa baraka yote umeichukua. Kuna baraka kwenye mawe, kuna baraka za mawe. Lakini sikilizeni ashabul aqida. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajarul Aswad ni kulisalimia kwenye khitwa fulani ilowekwa kwamba ukifika hapo wewe toa salamu katika tawafu zako. Hii ni amri watu wanaifuata. Lakini angalia Umar bin al-Khattab akija mpaka katika khitwa hiyo, Na akitoa salamu asema, najua mimi kwamba kuwa wewe ni jiwe, hunufaishi wala hudhuru. Basi tunaifuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema tulitolee salamu, basi na mimi natoa salamu, lakini nikijua ya kwamba hudhuru wala hunufaishi. Ambao wengine hukohoa kwenye hilo jiwe, wakienda wengine hulipiga makamama jiwe kabisa, hawataki kuembuka. Wengine nakwambia mpaka buti, upigwa mabuti na kupigwa makofi, lakini basi hata kafa hapa hapa sina wasiwasi wote kufa kwenye jiwe. Nini yote hiyo? Ni kwa sababu ya itikadi mbovu. Haya, hilo ni jiwe. Fakaifa bijasadi lmustafa sallallahu alaihi wasallam, ujulikane kwamba kuwa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi lake ni hilo. Sheikh, watu wangekuwa wakikesha tena na kukitilifika roho, kwa sababu kila mmoja angekuwa ataka kutumia nguvu zake kwa sababu ya itikadi mbovu. Ndipo likawekewa ulinzi mkali sana, na ukitaka baraka utapata baraka za makonde kwa maaskari kuliko kupata baraka za Mtume, kama itikadi zako ambazo wewe unaitakidi. Wataka baraka utazipata, utakula makonde mazuri, kisha utapanda ndege urudi zako. Na ukirudi usitolee watu salamu za Mtume. Mtume awasalimu, sema sikuwahi, nilikula makofi ya kikweli kweli. Sema hivyo, mboni huvi kweli? Kwenda ukatiwa makofi ya kikweli kweli mpaka ukafanya kifua. Acha ukirudi hapa kwa kutoa salamu, Mtume awasalimu, nao huichambui. Ya akhi, turudini katika akida sahihi, tuacheni mambo ya kishirikina. Angalia kwenye hii hadithi ya Aisha kusema laula dhaka ubriza qabruhu ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, kisha akasema kwenye riwaya nyingine yuhadhiru mithla alladhi sanau. Yote hayo ni kwa kuwa Mtume anatahadharisha mfano wa yale walioyafanya waliopita. Waliopita ilikuwa ni hivi hivi, ziara ziara, mara kupapasa papasa makaburi, mara tayari huabudiwa makaburi. Sasa alilitoa tahadhari hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhafidh Ibnu Hajar, sikiliza anavyosema, asema wakaannahu sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba yeye Mtume rehma na amani zimshikie, alima annahu murtahilun min dhalika almarad, alijua kwamba ni mwenye kusafiri kupitia kwa ugonjwa huo. Pale Mtume ni mgonjwa, kama kwamba alijua kwamba ndio safari ile, safari ya kutorudi, safari ya kifo. Fakhafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopa an yuadhama qabruhu, kabri lake lisije likaadhimishwa, kama faala man faal, kama alivyofanya wale waliofanya. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Ibnul Hajar. Sasa langu mimi hapa ni moja. Huyu alotoa tahadharisho hizi, ndugu zangu katika imani, si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa madai yaliyoko kwenye dunia yetu, si babu yake, si babu yao kina fulani, kina fulani babu yao si huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mumenielewa vizuri sana. Madai yaliyoko ni wakati wa uwazi, kwa sababu kumepambauka kweupe, swaha diku watalaa subhu wastaiqadha nnas. Sikudai ya kwamba huyu ni babu yao. Sasa ikiwa babu mpaka kufa kwake huifinika blanketi lake, mara kidogo akitoa kitwa huwa akiwaambia jamaa, laana Allahu lyahuda wannasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Aisha asema yuhadhiru ma sanau, anatahadharisha aliyoyafanya. Akilala Mtume akishtuka kidogo, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mungu usilifanye kaburi langu sanamu la kuabudiwa. Kwa hivyo ina maana kaburi likiabudiwa huwa mwenye kuabudu abudu nini? Mwafahamu jamaa? Hivyo sema kwamba kwa lugha hii ninayoitumia ni lugha ya kutukana, si lugha ya kutukana. Sasa mimi jamani, mbona nyinyi si waadilifu? Mimi tafsiri hadithi, Mtume mwenyewe huomba Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mungu we usilifanye kaburi langu ni sanamu la kuabudiwa. Kwa hivyo ina maana mwenye kuliabudu kaburi huwa ameabudu nini? Ameabudu sanamu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mseme kwamba kwa twatukanwa sasa, twaambiwa mwabudu masanamu, mwabudu masanamu kabisa. Kwa nini? Kwa mujibu wa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Chochote unachokiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kile kitu huitwa sanamu. Wacha wewe kustaajabu kwa kaburi, sisi kuambia waabudu sanamu. Ukamfanya mtu.